Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mchezo wa APR na Yanga ulikuwa mzuri. APR walicheza vizuri na Yanga walicheza vizuri. Kipindi cha kwanza Yanga walitawala mchezo, wakacheza vizuri, wakapandisha mashambulizi kwa kuonana, timu ikawa na composure ya kutosha kwamba, na hata mashabiki walifurahia, wakaona kwamba kweli hapa kuna timu inaweza ikakompiti na kufika hata fainali. Lakini baada ya Skudu Makudubela kuumia kipindi cha kwanza, timu yote ikashuka, tempo ikashuka, ule upandishaji wa mpira kwenda kwa kasi, kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kwa kasi ikapungua. Kwa hiyo Yanga ikashuka na mfumo ukabadilika. Mfumo ulivyobadilika, APR akauchukua mchezo, wakaona kwamba wanaweza kuamudu Yanga, na Yanga hapo ikiwa tayari ishashinda bao moja lililofungwa na Jesus Moloko baada ya pasi kutoka kwa Mzinze, Clement Mzize, naye akapiga moja kwa moja ikaingia bao. Basi APR akaona huu mchezo tunaumudu, mashambulizi sasa hivi hayaji tena huku, kwa nini sisi sasa tusianzishe sisi? Kwa hiyo wakawa wanacheza sasa counter attack. Yanga wakipata mpira wanakwenda wote mbele, wanakimbilia mbele, mpira wakipokonywa dhama inawakuta wao, wanakoswakoswa. APR haikuwa makini, ingekuwa makini ingeshinda zaidi ya tatu. Manake makosa kosa ni mengi mno, wao na kipa wanakosa. Wanaingia kipindi cha pili wakiwa na moli kabisa kwamba huu mchezo tunauchukua kwa sababu tayari tushakuwa na nguvu ya kuwa na goli moja moja. Hatuna kazi tena ya kusawazisha goli hapa, tunatakiwa tutafute goli la pili tu relax. Basi wanaingia dakika ya awali kabisa wanapata penalty iliyosababishwa na Msheli, wanafunga, wanajihakikishia kwamba hapa sasa tunaongoza. Hata hawa wakishinda manake wanarudisha tu, mchezo utakuwa bado unaturuhusu, hata tukimaliza hivi tunaenda kwenye penalty. Baada ya mfumo wa Yanga kubadilika na kutoa wachezaji wengi kuingiza wengine, mfumo ukachenji zaidi, timu ikawa haipandi, timu ikawa dhaifu, timu ikaonekana haina uwezo wa kukompiti. APR wakauchukua tena mchezo, wakakosa mashambulizi, wakafanya mashambulizi mengi sana, wakakosa magoli mengi sana. Lakini hayo hayo tena baadaye wakaja wakapata magoli matatu. Kupata magoli matatu, Yanga ndio ikaamka sasa. Ikaamka na kufanya mashambulizi ya kutosha sana, lakini hayakuwa na faida kwa sababu hawakupata chochote. Jana Mzinze hakuwa katika fomu, alionekana mipira mingi akipasiwa yeye basi anapokonywa au anakosea kuipiga au anapiga fyongo. Tofauti tuna mpira mmoja aliyopiga vizuri ule ambao ndio ulisababisha goli. Alikuwa kama katoa assist kwa Morocco na akasababisha goli. Lakini mipira mingine mingi alikuwa anapokonywa au anakosea kuicheza, anacheza fyongo. Mimi kwa maoni yangu nasema kwamba Yanga washukuru, mashabiki wasichukie kwa kushindwa jana. Ile ni sehemu ya mchezo, lakini ni haueni kwao kwa kufungwa magoli matatu, ni dhahama imeepukwa. Manake jana walikuwa na uwezo wa kufungwa, walikuwa wanafungwa magoli mengi sana ingekuwa APR ipo makini, magoli hata matano sita ingefika, sababu APR wamekosa magoli mengi sana. Lakini pia katika mchezo unaokuja hii, kama Yanga hii ingevuka jana, manake ingeenda kucheza na mabingwa watetezi, ingevuka na kule napo Simba nao ivuke ikutane fainali Simba na Yanga. Nafikiri historia ile ya goli 5-1 ingebadilika. Simba ingeshinda goli nyingi sana kwa hii Yanga ambayo ipo Zanzibar. Yanga iliyokuwa Zanzibar bado ina mapungufu mengi sana, haijakamilika kikosi chake, ina maingizo mengi mapya, kwa hiyo inahitaji kuwa katika uwanja wa mazoezi kwa muda mrefu sana ili ipate muunganiko. Lakini Simba tayari ishajipata, ina muunganiko wa kutosha, ina wachezaji wa kutosha, ina uwezo wa kukompiti kwa sababu pale tayari imekamilika na wachezaji wake walioenda timu ya taifa ni wachache. Kwa wale waliobaki wengi wapo pale hawajaitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo ina uwezo wa kukompiti na ina uwezo wa ingekuwa inacheza Simba na Yanga jana, Yanga ingefungwa magoli mengi na ile historia ya 5-1 ingefutika. Kwa hiyo mimi nawashauri wa mashabiki wa Yanga washukuru walichokipata jana, kilistahili kwao, na washukuru kwamba hawajakuja kukutana na Simba kama msemaji wao wanavyosema, oh, namtaka mai wangu, sijui namtaka mai wetu, sijui tumewaandalia mtego. Kama ingekuwa kuna wachezaji ambao wapo katika Usajili wa hilo kombe la Mapinduzi. Wangewachezesha mechi ya jana, ndio itakiwa wao washinde. Wachezeshe kina Pacome, wachezeshe wakina Aucho, wachezeshe wakina Konkoni ambao wanasema kwamba wapo Zanzibar na wamerudi kwa ajili ya kusaidia mashindano haya, timu yao katika mashindano hayo. Sasa wachezaji wale unawaacha, unasubiri nini? Fainali ili ucheze na Simba na Yanga, wakati huku bado hujavuka. Yaani wewe unafanya maandalizi ya upishi kule wakati hauna hata kitoweo. Ile ni mbaya sana. Itakiwa kwamba mechi kama ile ya jana ni ya kushinda, kama kweli walikuwa wanamtamani kweli Simba. Lakini jana amedhihirisha kwamba alikuwa wanamkwepa Simba kwa sababu kwa timu yao ile ni mbovu, timu bado haijakamilika, na mimi nina uhakika kabisa Simba angeenda kubadilisha matokeo kule na vicheko vyote vya 5-1 vingeisha.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.